Okay, naitwa Zamaradi Mketema, ni mwandaaji, mratibu wa Meet Your Star ambaye ni naweza nikasema ni event, lakini sio event ya siku moja, ni ya siku 7 mfululizo, na leo ndio siku ya kwanza ambayo tumefungua. Na hii ni sehemu ambayo imekutanisha mastaa wote kutoka tasnia tofauti ambao wana biashara tofauti kwa ajili ya kuuza bidhaa zao, kushowcase bidhaa zao, kutafuta connection na vitu vyote. Kwa hiyo
Na huu mzigo wa mteja
Mzigo wa mteja Pisi 16.
chukua vingapi? Wacha. Vyote ni vya bei gani bei gani?
25,000, viko vya 45,000. Lakini vingi kachukua vya 25.
Na huyu ameagizia hapa hapa Sabasaba ama kule?
Ameagizia Sabasaba. Anajua tuko Sabasaba. Sema katuma kijana wake, sio kijana wake akawa amepata safari. Kwa hiyo akaniomba nimfanyie choice. Ndio nimefanyia choice, vinaondoka.
Inaonekana kama umepania sana Jackie.
Kwa nini?
Hatari, yaani kama umebeba duka ukalileta hapa. Afu kama hapa pamekuwa pakubwa afu pazuri, yaani kama ndo duka yani.
Hamna, kawaida, unajua ukiwa unataka kufanya kitu chako sio kupania. Kila mtu anapenda kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi always napenda kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo sipendi kufanya kitu cha kawaida kawaida, yani napenda kufanya kazi, sifanyi fanyi tu. Kwa hiyo unaweza ukaona nimepania, lakini no, mimi napenda tu vitu vizuri.
Mashabiki wangu, tupo katika Commit na Star. Niko hapa star wako nambari 1. Nakupa kile ambacho unastahili. Mimi nipo kwa ajili ya kukubengisha ushibe wewe chakula kizuri. Wakati ukishamaliza mizunguko mizunguko yako hapa ndani Sabasaba, njoo katika bango langu pameandikwa Shishi Food. Hamna mtu mwingine hapa ndani anauza msosi. Kwa hiyo tafuta unavyotafuta, jipenyeze, njoo kutana na mimi. Asante sana. Sabasaba moto.
Poza roho.
Kanapoza koo.
Unaambiaje sasa Tanzania ambao wanatamani kukutana na watu kama nyinyi?
Anachoambia kwamba Sabasaba ndio imeanza na Sabasaba imekucha, waje hapa katika mabanda ya Sabasaba, wasanii wote wako hapa.
Kufanya coverage nzima ya kijiji hichi cha wasanii. Lakini pia ina display movie zake tofauti tofauti na vipindi tofauti tofauti pia ambavyo inafanya. Yep.
Sawa, kwa mtu akija hapa kwa Gabo na mtu wa nje, kwa sababu inafanya hapa, kwa mtu wa nje anapata nini au atakutana na kipi?
Ya mtu wa nje inategemea, kama akiwa mgeni basi anaeleweshwa, lakini kama akiwa mwenyeji kwa maana ya kwamba anamjua Gabo, basi tunaanza kumpa detail ambazo Gabo anafanya. Lakini pia kuna bidhaa za Gabo, umenifahamu vizuri, ukiachilia mbali t-shirt na nini, lakini pia kuna movie ambao original sasa mtu anapewa au sio bana, vitu vinakuwa vinaenda kama hivyo.
Hapa kwenye hiki kijiji Meet Your Star, mimi kama star mkubwa East Africa, mimi kama star mkubwa Tanzania na duniani kote, niko hapa kuhakikisha kuwa natoa connection kwa wasanii wadogo wadogo na wasanii wakubwa. Lakini kikubwa kinachofanya nikae hapa 24/7 ni mimi kuendeleza connection zangu na taasisi kubwa, taasisi na mashirika makubwa hapa nchini ambayo yanafanya kazi za kijamii, lakini pia yanafanya kazi kwa sababu ya kuhudumia Watanzania na wazalendo wa hapa.
Maji pia tuko kwenye banda la Petii Money. Unaweza kujiuliza banda la Petii Money lina nini tena? Huyu hapa mzee wangu.
Bwana mzee, yani ile banda la mambo mengi sana kama unavyoona hapa, vitu vya dread vinatoka kama kawaida, tunafanya vitu vingi, tuna mtu wa kucha hapa nini, kusafisha miguu nini, umeona?
Yaani lazima uwe na nguzo nyingi. Sawa, uko talented, una sanaa, basi tafuta na biashara nyingine, maana sanaa pia zinayumba. Je, zikiyumba unaishia wapi? Kwa hiyo ndo tuna mambo mambo.
Okay, hapa una wewe banda lako lina nini na nini?
Banda yangu lina korosho na home decor. Lakini korosho ni mara ya kwanza ambayo naitambulisha, unajua eh? Ni mara ya kwanza nikasema hichi kitu wacha nikitambulishie Sabasaba kwenye bango la Meet Your Star. Wakati watu wanakuja kutu meet stars, wakute, kwa sababu kila mtu ana product tofauti tofauti.
Hapa kwenye banda sasa naona una bidhaa gani bidhaa gani? Mimi naona nguo tu, kuna vingine nisivisemee.
Ni nguo, vitambaa hivyo, mitandio. Hapa tena ndio mambo hivyo tena. Tena Sabasaba nadhani utaleta kitu kiongo. Unaleta kitu ambacho kimeenda shule.